Leo tumekusanyika hapa kwa maana Tanzania nzima sasa hivi, Tanzania nzima imekuwa tuko katika muda wa kumwombea kiongozi wetu dua. Tunatakiwa tujifunze ameishi vipi na watu. Alikuwa ni kiongozi, lakini alikuwa anajishusha kwa watumishi wenzake. Mheshimiwa Rais hapa juzi alipokuwa anatoa sifa tatu za marhum ambaye ni mzee wake, sisi kwetu ni rais wetu mstaafu, akasema sifa moja baba yake alikuwa ni mnyenyekevu, ni mstahamilivu na ana uhusiano mzuri na watu. Kwa hiyo sifa hizi tatu ndio maana leo kila sehemu anaombewa dua. Ukienda Dodoma anaombewa dua, ukienda sijui Zanzibar Mwera anaombewa dua, Jang'ombe anaombewa dua, sijui wapi anaombewa dua, kwa sababu ya sifa tatu zile. Kwa maana alipata nafasi ya uongozi akawa mnyenyekevu, akawa mvumilivu na akawa ana uhusiano na watendaji wake ama na watu wake kwa uzuri. Kwa hiyo kwetu sisi kama viongozi, kwa maana ni mwalimu na sisi viongozi wengine ambao tumepewa dhamana, tuhakikishe tunaishi katika misingi hii, kwa maana sote furaha yetu kuona tutapoondoka katika dunia hii kuweza kuombewa dua, kuweza kusemewa mazuri, kwa maana kama utaishi na wenzako vibaya ama sio kwa uzuri, maana yake watu watashindwa kukuombea dua, watu watashindwa kusimulia hadithi zako. Lakini leo hapa kila mtu amesimama, sisi hatujawahi kufanya kazi naye, lakini tunajisikia fahari tukisema huyu tunasikia tu Mheshimiwa Sheikh Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni mtu mwema, alikuwa na uhusiano mzuri. Mheshimiwa Rais hapa juzi alisema, sitaki kuyarejea yale, alikuwa akifika yeye pia alishakuwa rais, lakini anainuka kwa ajili ya kumpa heshima yake kama ni kiongozi. Kwa baada ya kuwasema hayo, sasa nichukue nafasi hii kuwashukuru. Kwanza kuwashukuru wote ambao tulojumuika nasi, kuwashukuru walimu wetu na wafanyakazi mbalimbali wa Wizara ya Elimu ambao tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kufanya dua hii ambayo ni maalum kwa kumwombea kiongozi wetu Mheshimiwa huyu almarhum Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo sisi kama wizara tunakushukuruni sana. La pili, tunawashukuru watu wa msikiti kwa maana chuo cha Kiislamu kwa kuiongoza hii dua mpaka hapa ambapo ilipofika. Lakini tatu, pia tuendelee kutoa mkono wa pole kwa familia hii ya almarhum Ali Hassan Mwinyi. Hasa pole hizi zimwendee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, sisi kiongozi wetu ambaye yeye ameondokewa na baba yake, na nyote mnafahamu kifo cha wazazi, mama, baba, mtoto ni kifo kizito. Mheshimiwa Rais kipindi hiki amepita katika mtihani mzito. Sisi kama wananchi wake, kwetu sisi ni kumwombea dua. Mwenyezi Mungu ampe subra, Mwenyezi Mungu ampe imani, asije akakufuru, amjalie kila laheri, amzidishie imani katika kuiongoza nchi yetu, amjalie afya njema Mheshimiwa Rais, ili yale ambayo ameyapanga yaweze kuyafikia. Na waheshimiwa waumini, jamani, mimi sana nazungumza kule kwenye kelele, kwa hiyo nikisema waheshimiwa mfahamu wenyewe nyie waumini. Kwa hiyo waheshimiwa, la pili ni kuombeni muda ambao tunakwenda mbele hapa, baada ya wiki kadhaa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao ni mwezi ulioteremshwa Qur'an, ni mwezi ambao ni mwezi wa ibada. Nimesema na hili nikumbushie, nimepata nafasi ya kuongea na waumini. Kwa hiyo tujitahidi tufanye iftari, tujitahidi tuiombee dua nchi yetu, tujitahidi tusali sana ili tufunge sana, tufunge, tusome sana Qurani, tusali sala za usiku ili kuiombea mema nchi yetu. Tumuombee dua rais wetu na tuombee dua viongozi wetu ili waweze kutuongoza vizuri na waweze kuleta maendeleo ambayo yanakusudiwa. Kwa hiyo kwa Wenu mkubwa. Hakika sisi kama viongozi mmetupa moyo sana, na inshallah hizi ambazo zilikuwepo hapa, hizi dua Mwenyezi Mungu atajalia zitamfikia marehemu na zitawafikia wafiwa, ili wapate kuwa na subra, ili Mwenyezi Mungu awa